Amini kwamba hujambo na uko poa kabisa. Karibu tena kunako Msafi Media. Mimi naitwa Nixon Mgeta, na habari kubwa sasa hivi ambayo inazidi kutikisa na kuweza kuzungumziwa sana hapa nyumbani Tanzania, basi ni habari ambayo inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa ameweza kupoteza maisha ama kuaga dunia. Hapa si mwingine bali namzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo leo makamu wa rais wa nchi hiyo Mama Suluhu Hassan aliweza kutangaza wazi na kuweka wazi taarifa hizo kuwa rais huyo basi ameweza kufariki akiwa huko hospitalini jijini Dar es Salaam. Lakini pia hata kabla ya taarifa hizi kuweza kuwekwa wazi ama kuweza kutangazwa, kulikuwepo na taarifa nyingine ambazo zilikuwa tayari zimekwisha vuma sana, na huenda serikali pia ikaweza kuingilia kati na kuweza kuzikanusha taarifa ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ama zikizilisha wazi kuwa Rais Magufuli tayari ameshaugua na huenda tayari amekwisha fariki. Na moja kati ya habari kubwa ambayo huenda iliweza kuwashangaza watu wengi ni kituo fulani hivi cha habari nchini Kenya ambacho kiliweza kutangaza na kuweka wazi kwamba Rais Magufuli yupo anaumwa na tayari amelazwa huko nchini Kenya, Nairobi na vitu kama hivyo. So habari zikaweza kuwa kubwa sana na zikaweza kuogopesha baadhi ya Watanzania, pia wakaanza kujiuliza maswali kwamba inakuweje maki rais pia haonekani na imekuwa tofauti na jinsi ambavyo zamani alikuwa akionekana kwenye mikutano mbalimbali ama kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia kwenye ibada mbalimbali za kanisa na vitu kama hivyo. Sasa habari kubwa kwa sasa ambayo imezidi kutikisa vichwa ni kwamba daktari ambaye aliweza kutoa siri ama ambaye aliweza kuvujisha siri ya kuwa Rais Magufuli alikuwepo anaumwa na alikuwa tayari amelazwa, basi imeweza kuwafikia baadhi ya watu na aliweza kuonekana kuwa aliweza kutoa taarifa hizo kwa Tundu Lissu, ambapo Lissu aliweza kusambaza hizo habari kuwa Rais Magufuli tayari yupo mahututi na anaumwa, lakini pia amelazwa kwenye kituo hapo nchini Kenya huko Nairobi. Naamini kwamba we kama ni miongoni kati ya watu ambao waliweza kupita pita sana kwenye mitandao ya kijamii na kwamba uliweza kuipata habari hiyo, na ni habari ambayo iliweza kutrendi sana baada ya Lissu kuweza kuhojiwa na kituo fulani hivi cha Kenya na kuweza kuweka wazi kwamba ni kweli Rais Magufuli yupo anaumwa na amezidiwa kweli kweli, lakini pia wengine wakaweza kutoa mawazo kwamba huenda Rais Magufuli tayari amekwisha aga dunia ama amekwisha fariki, na ndio maana tukaweza kuona kwamba baadhi ya viongozi wa serikali wakaweza kuingilia kati na kuweza kukanusha taarifa hizo ambazo ziliweza kuzungumziwa huko nchini Kenya kuwa Rais Magufuli basi yupo anaumwa ama amezidiwa na amelazwa huko nchini Nairobi. Unajua huko nchini Kenya huko Nairobi kumlazi. Unajua kwa ni habari ambazo ziliweza kutikisa sana mpaka siku ya jana mama ama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka taarifa hizo, na huenda mpaka saizi basi kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba Rais Magufuli huenda alifariki zamani, lakini serikali basi iliweza kukaa kimya na vitu kama hivyo, ili kwa sababu tu kwamba taarifa hizi ziliweza kusambaa hata kabla ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka taarifa hizi wazi kuwa tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM John Pombe ameweza kufariki dunia huko Dar es Salaam, ambapo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, unajua, na vitu kama hivyo. So ni info ambazo zimeweza kuwashangaza watu wengi sana, lakini pia daktari huyo inavyosemekana kwamba alikuwa ni mtu wa karibu sana na Tundu Lissu, ndio maana Lissu aliweza kupata habari hizi mapema sana kiasi kwamba akawa na uwezo wa kuweza kuzisambaza na kuweza kuzungumza kwa kila ambavyo alikuwa anaweza, lakini pia aliweza kutafutwa na vituo mbalimbali vya habari ambavyo vipo nje ya nchi ya Tanzania. Hapa nikizungumzia vituo kama vile vya nchi jirani kama vile Kenya, Uganda na nchi nyingine nyingi. Lakini pia Lissu aliweza kuweka wazi, ingawa hakuweka wazi kwamba tayari Magufuli amefariki, lakini aliweka wazi Kwamba Magufuli yupo mahututi na anatibiwa na anasumbuliwa na ugonjwa ambao ni wa serious sana, unajua, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni habari ambazo huenda watu wengi pia waliweza kuzitambua mapema sana, lakini serikali iliweza kukaa kimya. Kama unakumbuka vyema kwamba mbunge wa Morogoro na meneja wa Diamond Platnumz aitwaye Babu Tale aliweza kuandika ujumbe kwa peji yake ya Instagram ili kuweza kuwaonya watu ambao wanasambaza taarifa kuwa Rais Magufuli tayari amefariki ama anaumwa. Make taarifa hizo basi ni habari ambazo hazina ukweli wote, na akaweka wazi kwamba Rais Magufuli hawezi kwenda kutibiwa nchini Kenya kwa sababu hata hapa nyumbani Tanzania basi kuna hospitali kubwa sana ambazo zinaweza kutibu magonjwa hayo ambayo anasumbuliwa nayo hata kushinda nchini Kenya. Maana hata Wakenya wenyewe wanakuja hapa nyumbani kutibiwa na kuweza kupata matibabu kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Babu Tale ambaye ni mbunge wa Morogoro ambaye ni aliweza kushinda kwa Chama cha Mapinduzi ama chama tawala yani CCM. Aliweza kuweka wazi na kusema kwamba Watanzania basi msibweteke na habari hizo ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo basi hii iko wazi kwamba huenda kuna watu wengine wengi ambao waliweza kupata habari hizi mapema kabisa hata kabla ya mama makamu Suluhu Hassan kuweza kuweka taarifa hizi kuwa rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufariki dunia. Lakini yote kwa yote basi tumeweza kupata taarifa kamili kuwa rais huyu ameweza kufariki dunia Magufuli, na tayari serikali ipo kwenye maandalizi ya kuweza kuandaa swala zima la mazishi. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imetangaza muda wa maombolezi wa wiki 2, yani siku 14, ambapo hawajaweka wazi kwamba itakuwa ni lini mazishi ya rais huyo mpendwa yataweza kufanyika. Lakini yote kwa yote basi sahizi hakuna tena taaluki ama taarifa ambazo zilikuwa hazijakamilika kama jinsi ambavyo zilikuwa zikiweza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kuwa Rais Magufuli ameweza kuugua zamani sana ama amefariki zamani sana. Kwa hiyo wakaweza kuona kama vile huenda kuna watu ambao wanacheza mchezo wa kuigiza hivi na vitu kama hivyo. Wewe una kipi? Hebu tuweke wazi kwamba unaamini kwamba huenda taarifa hizi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufariki dunia zilikuwa tayari zimeshasambaa ama zilikuwa zimeshafahamika zaidi, lakini huenda serikali basi ilikaa kimya na kushindwa kuweka wazi kwa taarifa hizi. Unaamini kipi? Hebu tunakuomba uweze kutuambia kwenye sehemu ya comment, alafu zeni itakuwa ni poa sana, maana tunaamini kwamba huenda wewe una mawazo mengi sana ambayo unatambua kuhusu hiki ambacho kimezidi kuzungumziwa hata kabla ya makamo mkuu ya makamo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kutangaza siku ya jana kuwa tayari rais mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ameweza kuaga dunia, na akaweka wazi kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo ambapo alikuwa akitibiwa pale kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pale jijini Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Tayari Mungu ameshaamua kuweza kumchukua rais wetu na hatuna jinsi, bali tunasema kwamba basi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi, maana tayari ameshampenda zaidi ya sisi jinsi ambavyo tuliweza kumpenda. Naamini kwamba ni majonzi makubwa sana kwa Watanzania wengi kuweza kumpoteza Rais Magufuli, rais ambaye aliweza kusimama kwa lengo la kuweza kupambania haki ya kila mnyonge ama haki ya kila Mtanzania bila kujali rangi, dini pamoja na kabila. Kwa hiyo naamini kwamba watu wengi sana wameweza kuguswa kwa kiasi fulani na hili tatizo ama na hili janga ambalo limeweza kuipata nchi ya Tanzania. Magufuli amekuwa ni rais ambaye amekuwa ni nembo ya taifa la Tanzania, maana kila kona alikuwa akizungumziwa sana. Hii ni kwa sababu tu ya kuwa na utekelezaji wa vitendo ambao alikuwa akiufanya kiasi kwamba aliweza kuweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza kutekeleza miradi mingi sana kwa muda mfupi kwenye nchi ya Tanzania. Tumeweza kuona kwamba aliweza kutenda miradi mingi sana kama vile miradi ya umeme, barabara, shule na kuboresha vituo mbalimbali vya afya kiasi kwamba aliweza kujizolea umaarufu na watu wengi basi kumwamini kuwa ni rais ambaye Anafanya vitu kwa vitendo. Rais Magufuli hatokuja kusahaulika kiurahisi kwenye macho ama kwenye akili za Watanzania, make ameacha vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwa ni nembo ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila kona ameweza kugusa, ameweza kugusa kila sekta, nikimaanisha kwamba kila sehemu basi ameweza kufanya. Kwa mfano kwenye swala zima la miundombinu kama vile barabara, viwanja vya ndege, reli, pamoja na swala zima la afya ameweza kuboresha, lakini pia kwenye swala zima la elimu ameweza kujenga shule mbalimbali, lakini pia ameweza kuajiri walimu mbalimbali, lakini pia ameweza kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanapata mikopo ya elimu ya juu, yani nikimaanisha kwamba high education student ama high education na vitu kama hivyo. So ameweza kuwa rais ambaye ameweza kuacha nafasi kubwa sana kwenye taifa hili la Tanzania, na huenda basi watu wengi watamkumbuka sana kwa hayo mema ambayo aliweza kuyafanya hapa nchini Tanzania. E bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi naitwa Nixon Mgeta. Zidi kusubscribe kuweza kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia usiweze kusahau kutufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa habari nyingi na info kibao.